Mashauriano kuhusu malipo ya wafanyikazi walioachishwa kazi na chuo kikuu cha Kisii yamekwama. Chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu hapa nchini kimekosa kuafikia makubaliano kuhusu jinsi wafanyikazi hao watakavyopokea shilingi milioni 625 jinsi ilivyoagizwa na mahakama ya kushughulikia kesi za wafanyikazi.
Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu Dr. Charles Mukhwaya amesema chuo kikuu cha Kisii hakijaelezea jinsi pesa hizo zitakavyogawanywa kwa wafanyakazi hao 204 walioachishwa kazi miaka 2 iliyopita.
This matter was taken to court by the union, and the court found the university having committed a crime and unfairly sent these workers home. And so the court, in its ruling, gave a directive that these members of staff who were unfairly terminated their services must be compensated by the employer.
Mukhwaya amesema kila mfanyakazi anastahili kupatiwa marupurupu ya kikazi sawia na malipo yake ya jumla ya miezi 7. Chuo hicho kikuu kimesema kiko tayari kulipa shilingi milioni 4 kila mwezi, kumaanisha pesa zote zinazostahili zitalipwa katika muda wa miaka 13.
That will violate the direction of the court, which said, agree on how this money can be paid within 60 days. And so for us as a union, we cannot allow ourselves to violate the court direction.
Mukhwaya ametoa wito kwa chuo hicho kutangaza msimamo wake kamili jinsi ilivyoagizwa na mahakama ili kuwezesha chama hicho kufanikisha utatuzi wa swala hilo.